Unayavuka vipi yale ambayo yanakuwa yana athari na mpaka hapa umefika ukiwa tayari umeshaingia kwenye maisha ya ndoa?
Mm. Mm. Ndio.
Namna gani unaishi na watu na vishawishi, changamoto hivyo?
Ah, kiukweli changamoto kwenye maisha zipo, lakini ukijitambua nini unakifanya, Mungu anakusaidia unavuka.
Okay. Ndio. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unatumia nini? Yaani hiyo Mungu, kumuomba Mungu, Mungu nisaidie mtu asinitongoze.
Hapana, mimi ni mwanamke, ni binti, kwa hiyo lazima utafutwe.
Ndio.
Kwa hiyo mwenyewe binti unatumia akili yako namna ya kwamba mimi siwezi nikawa na mahusiano na mtu fulani.
Yes. Okay. Yeah.
Yeah, kwa sababu nafanya mwenyewe maamuzi.
Unafanya maamuzi mwenyewe. Sawa sawa.
Ndio.
Okay. Umefanikiwa katika hilo, hatimaye leo upo kwenye maisha ya ndoa.
Ya, nimefanikiwa, nimevuka, nimekuja kwenye maisha ya familia sasa.
Ya familia.
Ndio.
Ulikuwa na moment gani kipindi kile sasa ndo unaingia kwenye ndoa? Day one.
Kiukweli nilikuwa naogopa kwa sababu sijawahi kuolewa. Kwa hiyo lazima uwaze kwamba naenda kuolewa na huyu mtu na huyu mtu ndio naenda kuwa mume wangu.
Okay. Ni kitu kipya.
Mungu nisaidie, atambue kitu nilicho nacho, anibebe pamoja na mapungufu yangu, na mimi nimbebe pamoja na mapungufu yake.
Ndio. Oh yes.
Ndio nilichokuwa ninawaza.
Ndio. Wow.
Mengine hivyo.
Fresh mbele kwa mbele. Na maisha unayaonaje tangu umeingia kwenye ndoa?
Maisha naona Mungu mwema, naona ni mazuri.
Mazuri.
Ndio.
Wow. Na enjoy.
Yeah.
Mume ana support huduma yako.
Ni kweli kabisa na support.
Kuna namna wengine wakiingia kwenye ndoa wanasizi kabisa kwenye muziki. Wewe tunaona tayari umeshaachia na wimbo mpya kabisa sasa hivi ukiwa na Violet Mwaisumo.
Ndio. Ndio.
Penda sana sauti ya Violet. Yaani ukikutana naye mwambie Magupa anapenda sana sauti yako.
Amina, nashukuru.
Amazing.
Ndio.
Unatuthibitishia vipi? Kwa sababu kuna mwingine ana wasiwasi, anaopata woga wa kuingia kwenye ndoa akihisi uimbaji wake unaweza ukaanguka, ukafa. Hebu sema naye.
Kiukweli mtu ukiwa una ndoto yako, pambania ndoto yako.
Sawa sawa.
Ndoto yako ndo kila kitu kwako.
Kabisa.
Kwa sababu unaweza ukaingia kwenye ndoa alafu usipopambania ndoto yako unakuta inazima kitu ulicho nacho mwenyewe.
Kwa hiyo kumbe kuzima unaweza kujizima mwenyewe, alafu unasingizia mume.
Mume ya hapana, huyu anakuwa hana, huyo mwingine mume anakuwa hanaga kosa. Ni wewe mwenyewe ndoto zako, kwamba mipango yangu umenikuta na huduma, nafanya huduma, nimefika hapa umenikuta niko nafanya huduma kwenye makanisa mbalimbali, naimba pia.
Hatari sana. Okay. Yes. Ndio.
Ninaomba uendelee kufanya nini? Kunisapoti.
Muhimu sana.
Ya, nifike sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Oh yes.
Ya, kwa hiyo wewe ambao unaingia kwenye familia, sio tu mwanamke, hata mwanaume akioa, unakutana na mwanamke mwingine, sitaki uende kwenye event, sitaki uende kuimba.
Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa upambanie ndoto yako, usikubali ndoto yako izimwe.
Safi sana.
Ndio.
Okay, tunaona unaendelea na unafanya vizuri sana.
Ndio.
Unawatazama wenzako pia ambao wanafanya muziki, kwa sababu kila inapoitolewa kuna nyimbo mpya zinatoka kali, nzuri sana.
Ndio, ndio.
Kuna kitu unajifunza pia?
Kiukweli kuna vitu vingi najifunza sana sana sana.
Vipi upande wa live music?
Live music, yani kwa kweli sasa hivi naipenda, yani event zimekuwa nyingi, Mungu anawatumia watumishi mbalimbali, kina Bella Kombo, kina Zoravo, kina Paul Clement.
Naona event zimekuwa nyingi sana. Wewe unawasikiliza?
Yeah, nawasikiliza vizuri sana.
Okay. Oh yes.
Yeah.
Na kuna kitu unajifunza kupitia wao.
Kuna kitu najifunza.
Labda pengine tutarajie Ikupa Mwambenja kuja na live recording.
Yeah.
Wow, amazing sana.
Ndio.
Una maono ya kuwa na timu yako?
Ndio.
Okay. Sawa. Leo tumjue Ikupa Mwambenja katika utumishi. Umeitwa kuimba tu ama we ni mwalimu, mchungaji, nabii?
Ndio. Mimi nimeitwa kuimba tu.
Okay.
Ndio.
Na vingine hivyo hujawahi kuvisikia kabisa ndani.
Yeah.
Wewe ni kuimba tu.
Mimi nimeitwa kuimba.
Hujawahi kwenda sehemu kuimba alafu kajikuta unatabiri? Unatoa unabii. Una prophesy.
Rabo shaka rabo kuya.
Haijawahi kukutokea hiyo moment either Tanzania ama nje ya nchi ya Tanzania?
Kiukweli hapana.
Yeah. Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea. Labda Mungu mwenyewe aniseme. Yaani mimi nasemeshwa kupitia maisha yangu mimi kwamba ninaimba, nifanye nini, nifanye, lakini kwa maisha mengine ya mtu mwingine bado haijawahi tokea, nisiwe mwongo.
Okay. Okay. Ikupa akiwa nje ya nchi anapokelewa vipi na akiwa ndani ya nchi anapokelewa vipi? Yaani unaonaje the way unavyoimba ukiwa Tanzania na ukiwa kule, wewe ndio unayeona. Wewe inakuwaje moment?
Kiukweli nikiwa nje, nchi za nje, kwa sababu ni mgeni.
Ndio.
Fika ugenini.